Na habari yako, ni kukaribisha katika kipindi chetu cha Racing Show, na leo hii ndio tunaangalia ile Orxy Rally of Tanzania ARC mzunguko 6. Tupo katika hoteli ya Southern Sun hapa, magari yote tayari yamekwisha fika, yako hapa tayari kabisa kwa ceremonial start. Madereva nao wako tayari. Muda mchache uliopita walikuwa katika driver briefing ambapo walikuwa wakielezwa kama kuna mabadiliko kidogo, kama kuna kitu cha kufanya, muda gani kamili utaanza, nini unapaswa kuzingatia, basi na kama kuna driver yoyote na concern yoyote, ilikuwa ni ku raise hapo ili kuweka mambo sawa kwa ajili ya kuanza. Official wote wa FIA wako hapa tayari kwa ajili ya kuangalia kile ambacho kinaweza kufanyika. Kwa sasa tusikilize madereva wao wenyewe wamejiandaje, wako tayari. Kumbuka tu mgeni rasmi katika event hii atakuwepo ni mwenyekiti wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akimwakilisha Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Job Ndugai. Kwa hiyo atakuwepo hapa Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu ndio atakayekuwa mgeni rasmi akitufungulia au akiflag off magari ya mashindano ya Africa Rally Championship mzunguko wa 6. Twende tukasikilize madereva wao wamejiandaje asubuhi ya leo kwa ajili ya Tanganyika Packers ambapo pale mambo yatakuwa ni moto zaidi. Nitaanza na kuzungumza na Altaf Munge ambaye ni mmoja kati ya washiriki. Yeye anacheza na Evo 10 ambayo ni kati ya Evo 10 ambazo zinatarajiwa kuangaliwa zaidi kwa siku ya leo. Altaf, mambo vipi bwana?
Safi safi Mike, vipi hali bwana?
Asubuhi yako iko vipi?
Asubuhi iko sawa, joto kidogo lakini tuko kwenye full power. Ndio.
Watu wanategemea kuona more action pale track ya Tanganyika Packers, nafikiri unaijua vizuri.
Ndio. Tanganyika Packers iko sawa, tumejua vizuri na tuna hope gari perform kwa sababu gari mpya mara ya kwanza naendesha. Kwa hiyo let's hope it performs well. Ina nickname ya Toto Moto, so nataka leo iwashe moto kweli kweli.
Toto moto.
Toto Moto eh.
Nikushukuru sana Altaf Munge.
Nashukuru.
Tutaona kile kitu ambacho utakifanya pale katika track ya Tanganyika Packers pale Kawe ambapo zitazunguka mizunguko yake miwili. Bado tunaendelea kuzungumza na madereva hapa. Nipo na team Harry Singh hapa, imetimia kasoro dereva mmoja tu ndio hajafika. Yupo Rajpal, yupo Ajminda, yupo Mandipo hapa. Sasa sijui nianze na nani hapa eh? Ngoja nianze na huku. Rajpal, mambo vipi?
Jiminda.
Ajminda vipi?
Salama tu.
Uko poa kabisa?
Tuko vizuri kabisa.
Niambie, naona mmeamka, yani leo mko moto yani.
Tuko vizuri, tuliandaa vizuri jana, reki ilikuwa vizuri bila matatizo, kwa hiyo naona asubuhi tumeamka vizuri.
Gari haina shida, yani tunasubiri kuona.
Gari hazina shida tu. Last week tulikuwa pale eneo ya Kia, tulifanyia testing pale Kilimanjaro Airport na zilikuwa zinaenda vizuri, kwa hiyo hamna matatizo kubwa.
Tukitoka hapa tunakwenda Tanganyika Packers pale.
Ndio.
Nini unategemea kukifanya pale Tanganyika Packers?
Mimi nataka tuanze na rhythm yetu, yani tusipange sana, tuende tuanze mashindano yetu, ila muda haikaunti, lakini tukianza vizuri sasa hivi na tutaendelea vile kesho.
Timu ni kubwa hii, Rajpal.
Yeah.
Unaweza ukawa ndo una lead timu hii kwa sababu kidogo una experience kuliko wengine hapa. Nini ambacho tutegemee kutoka kwako?
Tutende leo tuangalie kwenye shakedown gari inaendaje, alafu kesho is tutapush, lazima tupush. ARC ni kubwa na tutapata points hata hizi kama tushinde, so lazima tutapush hii event.
Kwenye mwaka jana pale umecheza kwenye ile track pale. Safari hii track iko vizuri.
Ile track last year walikuwa wajapiga grader, miaka hii wamepiga grader, so it will be quick, itakuwa fast sana.
DMSC nafikiri Itakuwa fast.
Yeah.
Unataka kuondoka namba 1 kesho?
Haina shida, nataka nitoke namba 1 hapa na pale nitoke namba 1.
Kama man nip. Wewe unaniambia gari yako umeongeza vitu gani sijui? Nini umeongeza nini?
Kitu ya kawaida ni mapping tu basi. Ndio.
Kwa tutegemee kuona kwenye spectator stage leo utatoka kwenye top 3.
Ngoja nijaribu, ni newcomer bado sijui nini.
Kama umeshacheza msimu mzima eh?
Ngoja tuone Ngoja tuone kwanza what position I get, lakini hopefully top 4, top 5, top 6.
Siku tano sasa.
Nijaribu.
Una moto wako ukoje? Yani Pressure iko vizuri?
I'm well prepared, ready to go. Hamna pressure. I'm lucky, mimi sina pressure, hao wengine wana pressure.
Thank you, nashukuru sana team Harry Singh. Shukrani.
Okay. Na tutakuja kuangalia sasa nani? Tuko na Puma Rally Team ama kutoka Pande Rally Team. Kutoka Pande Rally Team. Dara, mambo vipi asubuhi ya leo? Uko vizuri kwa qualifying stage?
Ndiyo kabisa, tumejipanga vizuri qualifying, naona tutatoka wa mwisho kutoka pili huku. Kwa hiyo tuko tayari. Kwa hiyo tuende tukacheze.
Target yako ni nini? Ni kesho kuanza namba 1 au?
Ngoja tuangalie leo tunamalizaje tufike pale. Bado sijaipanga sema kweli. Iwe namba 1, 2, 3 haileti shida sasa hivi kwa sababu barabara huku itakuwa zote zimefungwa. Kwa hiyo tutakuwa position haileti maana kubwa sana.
Track imechongwa pale Kawe.
Yeah. Ndio.
Mashabiki wengi wanataka kuona usiwa disappoint, kwa hiyo wanataka kuona show fulani ili kesho wapate mzuka na wewe.
Sawa sawa. Tutajitahidi sana. Lakini mchezo kubwa tutachezea Jumapili, Jumamosi na Jumapili.
Yeah.
Ya, leo ni kama kuchangamsha kidogo.
Kuchangamsha kidogo.
Kabisa.
Naam, huyu Dara Mpandia akizungumza nasi hapa katika Hotel Southern Sun. Muda mchache ujao tunakwenda kuanza mashindano yetu ya magari hapa Southern Sun. Naam, nipo na dereva kutoka TRT, Taylor Rally Team, Isaac Taylor. Vipi? Asubuhi ya leo mko vizuri tayari kwa qualifying stage?
Ya, niko vizuri, hamna shida, ila hali ya hewa kidogo inanitatiza Dar es Salaam. Si unajua mimi natoka mji wa baridi kidogo, kwa hiyo sijui itakuwaje.
Joto sana. Kwa nini unahisi baridi? Unapiga tu gia kilomita 2 tu pale.
Sawa, kilomita 2, lakini hali ya hewa, yani sasa hivi hapa unaona nimeshatota tayari. Kwa hiyo nitajaribu, lakini nitagonga gia ninavyoweza. Hamna shida.
Watu wanataka kuona pale sideways, wanataka kuona hairpins zinapochukuliwa.
Yeah, super special stage nitawaonyesha.
Tuwaonyeshe.
Yeah, nitawaonyesha.
Nini ambacho unataka kuambia watu asubuhi hii, siku hii ya leo ya Africa Rally Championship?
Wategemee mambo mazuri, wategemee super specials tutafanya vizuri na nitajitahidi niwafurahishe watu zangu kwa sababu kuna rally kadhaa sijafanya vizuri. Kwa hiyo nitajitahidi kadri ya uwezo wangu, ni push gari nitakavyoweza, nimalize rally salama.
Nikushukuru sana.
Asante.
Niko na mzee Gurpal hapa kutoka Arusha. Gari mbili tu zimetoka Arusha, Isaac pamoja na wewe. Mzee, mimi yani kwanza yani nikikuona huwa nafurahi sana kwenye mashindano kwa sababu najua you never let me down.
Yes. I will always try my best.
Yeah.
Fans wangu watafurahi tu. Yeah.
Kwenye shakedown tunakwenda pale
Yeah.
na safari hii imechongwa. Ulikuwa unasema wachonge, tusivunje magari.
Ndio.
Wamechonga.
Yeah.
Nini sasa tutegemee?
Shakedown ni nawachia vijana.
Wacha vijana.
Kazi ya kwangu ni kesho.
Mtakutana kwenye plate house kule.
Pale ndio tutakutana. Lakini
Kwa jumla unaangaliaje ARC?
ARC very well organized, route ni nzuri sana, very technical and ningeomba madereva wote wawe careful, sio mradi wakimbize tu alafu shida itokee. Lakini tunaomba wote wamalize salama na hii event iwe ya kukumbuka. Yes.
Shukran sana.
Yeah. Asante sana.
Asante sana. Nipo na dereva mwingine kutoka TRT, Kelvin, kutoka Morogoro. Vipi? Umejiandaaje? Uko vizuri? Uko tayari kabisa kwa qualifying stage?
Aya, niko vizuri sana, nimejiandaa vizuri, matayarisho mazuri. Nafikiri kwa upande wangu, upande wa navigator wangu na gari yangu hamna tatizo yoyote.
Kwa hiyo nini watu wanataka kuona? Najua wewe ni mmoja kati ya madereva ambao wana wazuri sana kwenye spectator stage.
Nilikuwa mzuri wakati wangu enzi ya ujana. Sasa hivi tumesha umri ishaanza kwenda kidogo majukumu, kwa hiyo unakuwa na wasiwasi saa nyingine sehemu ya kufanya vitu zile za ajabu unafanya wakati enzi ya ujana. Sasa hivi unakuwa unafikiria.
Lakini najua utatupa, yani zile hairpin zile GC8 utabidi uipushi tu.
Kawaida nitasukuma vizuri na nitajaribu kufanya vitu ambavyo naweza kufanya vizuri kwa sababu mimi ndio nipo hapa, nimekuja kuwakilisha Morogoro.
Kwa hiyo nataka kuwapa watu wa Morogoro burudani.
Yes, safi kabisa.
Nikushukuru sana. Huyo Kevin Taylor kutoka TRT, Taylor Rally Team kutoka Morogoro, tukizungumza naye hapa.
Asante.
Naam, nipo na Sani sasa. Hapa ndipo shughuli ipo. Maana shughuli iko kwa madereva wawili, Sani na Tufel. Sani, mambo vipi?
Safi safi.
Kwema kabisa.
Safi kabisa.
Naona uko vizuri. Yaani leo nikikuangalia na tofauti na siku nyingine. Leo naona umechangamka sana.
Yeah. Yeah, tuko sawa. Nimetest gari jana, gari iko sawa, kwa hiyo tuko confidence ipo sasa hivi.
Gari lazima itakuwa imetestiwa usiku hii.
Imetestiwa kidogo tu kama kilomita 2-3, nimefurahisha na gari, wamefanya kazi nzuri sana timu yote. Na tuone tupambane leo week.
Mapping iko vizuri, power au ndio unaenda kwenye qualifying stage kuitest vizuri?
Yeah, power iko vizuri. Ile ndio test ya haswa sasa, maana yake ile ndio tutakuwa test kwenye gravel.
Nini ambacho sasa unataka kuambia BRT team?
Yeah, obviously hiyo rally tunataka tushinde rally hiyo, kwa hiyo tunaenda kwa ajili ya win, lakini rally ni tricky sana, sio ni easy. Kwa hiyo na competition itakuwepo, lakini upande wetu tunajaribu kusukuma na tu strategies tofauti.
So tutegemee nini kwenye qualifying muda mchache ujao?
Qualifying itakuwa shakedown kwangu na tuone tasukuma kiasi ambaye itakuwa kwenye safe pace, lakini tutasukuma.
Aim ni kuondoka namba moja tu.
Yeah, I mean, nataka kesho nitoke namba moja. Kwa hiyo tasukuma kiasi hicho, na niko sponsored kwa Oryx Energies na hiyo rally Oryx Energies, kwa hiyo nataka kesho nianze namba moja, ila tuanze rally car number 1 kesho.
Thanks.
Asante.
All the best. Naam, kama nilivyokuambia mwanzo kwamba niko na Tufel lakini na Sani ndio kuna ushindani mkubwa. Sasa niko na Tufel hapa tukijaribu kuzungumza. Tufel, vipi asubuhi ya leo? Uko moto kweli kweli, naona kama vile unaifikiria stage ya Kawe.
Stage ya Kawe hainiumizi kichwa kabisa. Ile hainiumizi na wala sitaki kushinda ile qualifying stage kwa sababu kesho ndio ita determine nani qualifying stage ita determine nani ataanza kesho wa kwanza. Na mimi kesho sitaki kuanza first on road. At least third au fourth au second sio mbaya.
Mbona kila mtu anamtegea mwenzake yani?
Ndio hivyo,
Kila mtu anasema hataki kuanza namba moja.
Ndio hapo, ndio hiyo ndio mchezo wa kutegana huu. Ndio hivyo hivyo. Na mimi mwenyewe pia nitawatega na hao wenzangu.
Huoni kwamba ukianza namba moja unakuwa una advantage zaidi?
Ina disadvantage na advantage. Disadvantage kuna ma do not miss pale ambazo zingine hazina bunting tape. Kwa hiyo tire marks wengine sisi kama sisi tunatumia nini experience ya udereva wa porini na nini, kwa hiyo tunaangalia tire marks, sehemu mtu kapitiliza you can tell. Kwa hiyo vitu kama hizo zinakuwa advantage kwa mtu wa pili, wa tatu.
But the show qualifying stage depend na mzuko utakao ukuta pale.
Yeah, ndio tuseme hivyo. Si unajua mimi sio mtu wa pale, lakini nategemea na mzuka. Mzuka ikizibuka na mimi nitazibua.
All the best.
Asante Mike.
Shukrani sana.
Asante.
Naam, huyo ni Tufel Amini Tufel akizungumza nasi hapa. Hii ndio ARC. Tunakujali na ndio maana tunakupa elimu hii.
Sehemu za kukaa zaidi ni kukaa ukiwa umeshajua gari inapokuja barabarani, unakaa ndani ya kona, sio nje ya kona. Kwa mfano, inatokea hivi gari inaenda inaelekea hivi ya mashindano. Kwa hiyo inatakiwa ukae huku ndani kuliko kukaa kule nje, kwa sababu gari inaweza ikatoka ikiwa inaenda kwa kasi, lazima itatoka kwa nje.
Chochote kinaweza kutokea saa yoyote.
Driver anaweza kukosea brake and itokee ajali.
Ukisimama kwenye sehemu ambayo ina good action, ina maana pia inaweza kuwa na dangerous action. Kwa hiyo uwe makini sana sehemu ambayo unasimama.
Kwa hiyo hizi sehemu ambazo zimekatazwa, naomba ukae mbali nazo.
Ni vyema ufate maelekezo ya wanaoandaa mashindano.
Basi mimi, wewe pamoja na maofficials wote tuchukue tahadhari.
Sehemu nzuri ndo huwaga ni sehemu hatari. Unapaswa uchukue tahadhari.
Sehemu ukiona kuna jumps ambayo iko kwenye flat out, usikae mbele yake, maana yake gari ikitua inaweza kwenda left au right. Kwa hiyo uwe salama.
Ya chochote kinaweza kikatokea, ukapata pancha, labda ukapiga jiwe kidogo, gari ikaruka, inavyopaa ikitua inatua sehemu sio. Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea.
Na kuna sehemu zinapigwa tape zile, watu wajue ukae ndani ya tape, wasijaribu kuvuka kusema mimi nitaikwepa hii gari au nitachukua video nzuri. Kitu kama hiyo tunapata risk sana. Tunakuta watu wengine wanatoka paka barabarani kwenye kona, wanaweka simu, kamera, wanalala chini, yani vitu kama vile visio vinafanywa.
Daima rally nzuri ni ile yenye usalama mzuri na inaleta sifa nzuri.
Kuwa makini,
Fuata maelekezo.
Chukua tahadhari.
Kwangu na kwako.
Kutoa radhi kwa kutokuwepo kwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Job Justino Ndugai. Leo ni siku ya kufunga Bunge Dodoma, kwa hiyo kwa vyovyote vile angependa kuwepo hapa, lakini kutokana na jukumu zito la kiserikali na la kibunge ameniteua mimi mwenyekiti wake kuja hapa kushiriki na nyinyi katika mashindano na tukio hili muhimu sana kwa wapenzi wa mashindano ya magari pamoja na wananchi wetu kwa ujumla. Viongozi wa AAT mkiongozwa na rais wenu ndugu Niza Jivani, maafisa mbalimbali wa serikali, viongozi wa jeshi la polisi, wadhamini mbalimbali mliopo hapa, madereva watakaoshiriki mbio, waratibu wa mbio hizi, wadau, ndugu waandishi wa habari, ndugu wanamichezo wote, mabibi na mabwana, na itifaki imezingatiwa. Ndugu wanamichezo, leo ni siku ya furaha kubwa sana kwangu na kwa kunialika kwa mgeni rasmi katika sherehe hizi za ufunguzi wa mbio za magari African Rally Championship kwa mwaka 2019. Natambua thamani ya michezo hii na ndiyo sababu iliyofanya nihudhurie kwenye sherehe hizi pamoja na majukumu mengi nilikuwa nayo. Nawashukuru sana kwa mwaliko wenu. Ndugu wana michezo, nichukue nafasi hii pekee kupongeza kamati yenu ya utendaji kwa maandalizi mazuri ya sherehe hizi pamoja na changamoto alizokutana nazo. Kwa hakika sherehe hizi zimependeza sana. Ndugu wana michezo, mashindano haya ya mbio za magari ya Afrika yanajulikana kama Orxy Rally of Tanzania na mdhamini mkuu akiwa ni Oryx Energy na wadau wengine kwa kipindi cha miaka 5 mfululizo. Tupigeni makofi Oryx. Kwa nafasi ya pekee nawapongeza sana Oryx Energy na wadhamini wote kwa kuona umuhimu wa kudhamini mashindano haya, na nawapongeza sana. Na kutokana na mchango wa Oryx katika mashindano kama haya na kusaidia jamii, ni bora mkajitafutia tenda zingine za kushiriki na miradi mikubwa nchini, mkajiongezea mapato, sababu mapato yenu yanarudi tena kwa wananchi kwa njia za misaada na udhamini. Huu ni mzunguko wa 6 African Rally Championship kwa mwaka huu. Mashindano yalianza Ivory Coast na kufuatiwa na nchi za South Africa, Zambia, Kenya, Uganda na sasa hapa Tanzania, na mwisho atafanya nchini Rwanda mwezi ujao. Ndugu wa michezo, mashindano haya yana faida kubwa sana kwa madereva mmoja mmoja, chama cha AAT, serikali na jamii. Faida hizi zipo katika maeneo ya ukuaji uchumi wa nchi kwa wafanyabiashara ndogo ndogo, hoteli, kampuni za mafuta na kadhalika. Ndugu na michezo, natambua kwamba uendeshaji wa mashindano haya una changamoto nyingi kama vile ukubwa wa gharama za uendeshaji ambao madereva wengi wazuri hawana uwezo wa kuhudumia magari yao. Kwa mfano, kwa mwaka 2019 mlitarajia kuwa na magari zaidi ya 30, lakini madereva wengi wameshindwa kutokana na kukosa udhamini. Ndugu na michezo, kupitia mashindano haya napenda kuhakikisha kwamba Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu mpendwa Mheshimiwa Joseph Pombe Magufuli imejipanga kuondoa changamoto zenu kwa awamu. Aidha, serikali itaweka mazingira rafiki kwa wadau wote kushiriki na kutoa ufadhili kwa madereva wetu na kwa mashindano kwa ujumla. Pamoja na amani iliyokuwepo Tanzania na ushiriki wa serikali yetu na vyombo vya ulinzi, ndio maana michezo hii inafanywa Tanzania, sababu amani ipo. Tuienzi amani yetu, tushikamane kuenzi amani yetu na tushirikiane na rais wetu kujenga taifa letu. Ndugu wana michezo, namwomba Mwenyezi Mungu ajalie nguvu, hekima na afya tele madereva wote watakaoshiriki katika mbio hizi ili waweze kuanza na kumaliza salama pasipo kupata tatizo lolote kwa madereva wote. Niwapongeze hoteli ya Southern Sun na wafadhili wengine ambao walijitokeza pamoja na Oryx kuhakikisha mafanikio ya michezo hii. Lakini nichukue nafasi hii kupongeza vyombo vya habari wote vilioshirikiana, Azam Media, ITV, TBC, Channel 10 na wengine wote na magazeti ambayo tunayo Tanzania. Bila nyinyi shughuli hizi haziwezi kufahamika kwa wananchi. Bila nyinyi shughuli hizi haziwezi kupata ufadhili. Hongereni sana wote mlioshiriki katika kuja hapa na kutoa taarifa mbalimbali. Niombe mashabiki wapenzi ambao watakuwa barabarani, Maana mashindano haya kwa asilimia kubwa hayafanyi kwenye barabara kubwa nchini, zinafanywa kwenye barabara za ndani za udongo. Najua washabiki wengi wanapenda kukaa kwenye kona wanapoona dereva anapiga anaserereka na kutia moto na kuendelea. Mkae mbali na barabara ili kuwe na usalama wenu na usalama wa watu wanaendesha vyombo hivi. Mashindano haya yalikuwa maarufu sana miaka 60, 70, wakati tulikuwa na mwenyekiti wenu ndugu Niza Jivani ambaye alikuwa mmoja wa washiriki wa mashindano haya wakipambana na Bert Shankland, Chris Rothwell, Joginder Singh, Flying Singh na Flying Finn ambao wengi walikuwa wanatoka nchi za nje kuja kushindana hapa. Na mashindano ya Safari kwa kilomita 5,000 kwa muda siku 3, madereva wanaendesha usiku na mchana kukamilisha mashindano ya mwendo wa kilomita 5,000. Kwa hiyo mtaona umuhimu wa mashindano haya, mtaona umuhimu wa madereva ambao wanashiriki katika mashindano haya. Nichukue nafasi hii sasa kusema nafasi hii kuwashukuru Mheshimiwa Rais, kuwashukuru sponsors, kushukuru afisa michezo wa Ilala, kushukuru vyombo vya ulinzi ambao viko hapa. Bila ulinzi mafanikio haya yatakuwa ni madogo. Nawashukuru sana na wapongeza vyombo vya ulinzi wote kwa namna mnavyoshiriki na kusaidia na kuhakikisha ulinzi unapatikana barabarani na nje ya barabarani. Wana michezo oye! Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki ARC. Asanteni sana, na sasa tuko kwa hatua ya pili.
Gari iko tayari kabisa kwa ajili ya flag out. Rajpal pamoja na Moses Matovu wao ndio wanaendesha hii gari, gari nambari 9 ambayo ni kutoka Harrison Team. Watakuwa wakiondoka hapa Southern Sun kuelekea Tanganyika Packers, ambapo kama nilivyokuambia saa 8 kamili tutakuwa na qualifying stage pale Tanganyika Packers. Rajpal Dani unaweza kumwona akiwa yuko tayari na Mheshimiwa Zungu, mwenyekiti wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndio ana flag off. Wakati huo anapewa countdown kwa ajili ya kuondoka. Hiyo ndio Africa Rally Championship. Gari inayofuata ni Pandya Rally Team, ambapo hapa tunaweza kumwona Daram Pandya akiwa na V Dabra wakikaa ndani ya gari tayari kwa kuwa flag off. Unaweza kuona akiondoka hapo. Naam. Daram Pandya huyo akiwa anaondoka katika hotel ya Southern Sun. Kumbuka hii ni Orxy Rally of Tanzania Africa Rally Championship, mzunguko wa sita. Gari inayofuata ni Randip Singh Birdi akiwa na Zuberi Peredina, wanamuita Sani kutoka Pandya Rally Team. Hiyo ni beto moja kubwa kabisa kati ya Sani na nyuma yake yuko Tufel Amin Tufel, ambapo yuko na Imran Chandu akiwa na Subaru GS8. Unaweza kumuona akiwa anaondoka hapo. Harrison Team, Raj Paldani Subaru N10 akiwa naye yuko flag off na Mheshimiwa Bunge anaondoka hapo akiwa na Manmeet Birdi. Gari inayofuata ni Evo 10 inaendeshwa na Mzee Gurpal Sandu akiwa na David Sioka akiflag off. David Sioka na Gurpal Sandu akiwa na Evo 10 Subaru akiwa anaondoka, dereva kutoka Arusha akiwa anaondoka hapo. Anafuatia team Hari Singh, Mandip Singh Dani akiwa na Absalom Aswani, navigator kutoka Kenya, naye anaondoka hapo. Timu Hari Singh wameingiza gari tatu katika mashindano hayo. Gari inayofuata ni Altaf Munge, Altaf Munge akiwa anacheza na Ali Mudi Evo 10. Hii ni moja kati ya Evo 10 ambazo watu wengi wanataraji kuziona. Ilishacheza na imetoka nchini Kenya. Ni gari ya aina yake, ni Evo 10 ya kawaida, lakini gari ya aina yake kidogo iko tofauti, na tutakwenda kuiona pale Tanganyika Packers itakapofika saa 8. Calvin Taylor akiwa na Munisi au Padu kutoka Morogoro anaondoka hapo, Subaru 8 hiyo. Gari inayofuata ni Shezadi Munge akiwa na Aaron John.
Akiwa na Evo 9. Hii ni gari mpya pia naye kwake, akiwa ametoka kwenye Evo 7 na anatumia Evo 9. Gari inayofuata sasa ni Musa Taria, Ismail Taria akiwa navigated na Naim Suleiman, wanaita Avocado Team au wenyewe wanaita Avocado Team, anaitwa Suleiman Magunia akiwa na David Matete Zapata Rally Team. Hiyo gari imekesha, imetengenezwa mpaka kumalizika asubuhi, imebadilishwa engine na hatimaye imeweza kufanikiwa kuingia katika Super. Isaac Taylor akiwa na Alexandria Chain nao wanaondoka team kutoka Arusha, TRT, na hii ni gari kutoka Morogoro, anaitwa Amid Mbata akiwa na Chana timu Mkwawa akiwakilisha watu wa Iringa wote. Mzee Mbata ume jump start. Wanasema ame jump start, lakini kwa sababu hakuna time hapa, flag off inakuwa tena upya. Hiyo ni gari yetu ya mwisho kwa siku hii ya leo, ambapo tumeweza kushuhudia. Tulitegemea kuwa na gari 17 ambazo zitashiriki mashindano haya ya Africa Rally Championship, lakini kuna gari mbili ambazo hatukuweza kuonekana hapa, gari ya Naim Daudi pamoja na Nadim Daudi, ndugu wawili kutoka Sierra Zulu Team. Hatujajua sababu ni nini, lakini hizo ndizo gari ambazo tutaenda kuziona katika stage ile ya Tanganyika Packers pale itakapofika saa 8 kamili. Madereva wote sasa wameondoka kuelekea kule kwa ajili ya kwenda kujipanga na kwenda kuangalia track ile itakavyokuwa. Mambo mengine yote tutakutana pale Tanganyika Packers ili kuona kile ambacho kitatokea pale. Tuko katika viwanja hivi vya Tanganyika Packers hapa tukishuhudia gari 15 ambazo zitaanza kwa siku hii ya leo. Madereva tayari wamekwisha pita hapa kwa ajili ya kuangalia track na vile vile 00 tayari imekwisha pita hapa kwa ajili ya kukagua njia. Tunategemea saa 8 ikifika na nusu gari ya kwanza ikiwa ikiendeshwa na Rajpal ndio itakuwa ni gari ya kwanza lakini kwa taratibu ambazo zimefanyika hapa ni kwamba gari ya mwisho ndio itaanza, alafu gari ya kwanza itakuwa ni ya mwisho. Niko na Mdoe Kibai hapa tukikuletea kile ambacho tunaweza tuka kunyambulia tu kwa ufupi kuhusiana na mashindano haya ya Africa Rally Championship mzunguko wa sita. Mdoe, habari ya kwako?
Nzuri nzuri Michael. Nzuri Michael.
Salama kabisa.
Salama kabisa Michael, salama nashukuru. Tuko katika ufunguzi wa mashindano ya ARC NRC 6. Kwa hiyo tunaangalia jinsi gani leo madereva watakapotuonyesha points zile za ARC na NRC zitakapokuwa zina take off.
Kwa faida ya watazamaji, start list yetu inakwenda kuanzia chini kupanda juu. Ina maana kwamba gari ya Hamid Mbata ndio itakuwa ni gari ya kwanza kuingia katika stage hii, alafu zitafuata gari nyingine kuelekea juu. Kikubwa ninachotaka kukuambia hapa kwamba ARC watu wanauliza kwa nini msimu huu gari za Manvira tumuoni hapa na madereva wengine kutoka nje ya nchi.
Unajua kwa ARC ni kwamba competition ya ARC imeingia watu wachache sana kiasi kwamba ilivyotoka watu walivyotoka South Africa kuingia Zambia pale tayari wakawa walivyoenda Uganda watu wengine wakawa wamesharudi nyuma na kuacha, wakamwachia Manvili akacheza peke yake kwa nafasi kubwa sana. Kwa hiyo Manvili anaona kuja kuspendi hela kwa kuja kucheza ARC Tanzania inakuwa ni ngumu sana kwake. Si ngumu kwa budget hapana, ila ni ngumu kwa sababu anaona hana mtu wa kuja kushindana naye kwa pointi ambazo yeye ameshafikia mpaka sasa hivi. Tayari ameshajihakikishia ubingwa wa African Rally Champion. Kwa hiyo anaona akija huku anapoteza muda, na ukishaanza kuona madereva wa nje wakishaanza kutoka na ule mvuto wa ile alama halisi ya ARC inakuwa imetoka kabisa kwenye ushindani.
Turudi hapa, gari zetu ndizo hizo 15. Wapo madereva wengine hawakucheza. Ahmed Wela hajacheza. Tunaweza kumwona dereva kama Raj D naye watu tegemea ungemwona hayupo katika event hii. Zero hiyo inaingia kwenye track. Sasa itakuwa dakika 7 zijazo tutaanza kuona gari hapa. Labda kwa haraka haraka tu, wale madriver ambao wakina Jamili wengi wanategemea kuwaona, lakini kwa sasa hawapati nafasi hizo ya kuwaona, labda kutokana na sababu moja au nyingine.
Sababu zipo nyingi Michael, lakini sababu moja ambayo ni kubwa zaidi ni finance. Finance ni kitu ambacho kinawasumbua sana madereva, haswa wale ambao tunaamini kabisa ni talented, lakini income ni ndogo. Kwa hiyo mtu kama Jamil ni mtu tunamisi vitu vingi sana kutoka kwake, na vile vile unapoona watu wanaacha kuingia, huwezi jua timu zina mipango gani. Hiyo ni mipango ya timu kwa timu, na vile vile isitoshe ni mipango ya wachezaji wenyewe, kwamba unaweza ukakuta mtu ameamua mwaka huu ajikite sana kwenye shughuli zake binafsi na baadaye awe anaingiza michezo na kazi. Unajua ni kwamba ligi yetu ni sio ya ni kiushindani wa mtu kwa mtu, ni sio kiushindani wa kampuni kwa kampuni au biashara kwa biashara. Ingekuwa ni biashara kwa biashara kama wenzetu wanavyofanya, mfano kama Kenya, ingekuwa ni rahisi sana kwa madereva ukaona muda wote wanatamani wacheze, lakini hapana, ni kwamba ligi yetu sisi iko tofauti na wenzetu. Hatujaitengeneza kibiashara zaidi, tumeitengeneza kiuwenyewe zaidi, kwamba ni mtu mwenyewe na family au na kampuni yake binafsi. Kwa hiyo yani ni ngumu sana kuingia kwenye timu ya kiushindani kama ilivyokuwa zamani.
Na kuna kutegeana kwa madereva kwa sababu hii ni qualifying stage. Atakayetoka na time nzuri ndio atakayeanza kesho nafasi ya kwanza, lakini kila mmoja anaonekana Nisani peke yake labda ndo anaonyesha anataka kuondoka nafasi ya kwanza. Madereva wengine wanakuwa wanajaribu kutegea.
Unajua sisi tunakimbia kutokana na muda. Sasa kama tunakimbia kutokana na muda, ni kwamba utakapokuwa umelala na dakika nyingi zaidi ya moja, utawapa watu section kitu cha kufanya, na utakapowapa watu kitu cha kufanya, ndo hapo tutakapokuja kuambiana kwamba yale maneno yangu utakayoamini kwamba watakaokuwa juu watarudi chini kuliko hao watakaokuwa chini ambao watakuwa wanakimbiza upepo ambao wao hawana wasiwasi nao. Kwa hiyo kwa top 5 walioko juu, yupo mtu ambaye ataweka time nzuri, ambapo atakapoweka time nzuri itategemea kama itakuwa ni one minute itakuwa sio issue, lakini itakapokuwa zaidi ya 1 minute shughuli tutakapokwenda kuiona shambani.
Bana, dakika zetu zimetutupa mkono. Tuna dakika 2 tu tupate break fupi ya dakika kama moja hivi. Saa 8:30 gari ya kwanza inakuwa inaondoka hapa. Nipo mimi na Mdoe na timu nzima ya Azam TV, tuko hapa katika viwanja vya Kawe. Usiondoke hapo ulipo, endelea kukaa, tunarejea hivi punde tu.
Mimi ni dereva na mimi na gari yangu tuko salama.
Tuna hands device tunaweka, tuna helmet tunavaa. Kwa kweli upande wetu sisi na upande wa magari tumeweka usalama mkubwa sana.
Magari ya mashindano ni mchezo mzuri sana, raha sana na burudani nzuri, lakini pia wakati mwingine kuna hatari.
Kitu cha kwanza kwenye mashindano wakati watu wanaandaa ni swala ya usalama, na hiyo usalama ni sio kwa ajili yetu madereva, lakini ni kwa ajili ya nyie mashabiki wote.
Tukienda na watoto kwenye mashindano, naomba sana tuwa supervise na mifugo yote iwe mbali kutoka njia ya barabara za mashindano.
Watu wa safety, marshals, watu wa safety, naombeni sana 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 hivi vitu visitokee, kwa sababu sio vizuri kwa ajili ya kwake yeye mwenyewe na mwenye kuendesha gari. Tafadhalini sana. Mbata amemaliza raundi yake na amefanikiwa kumaliza raundi mbili. Tunampongeza sana. Raundi ya kwanza, naenda raundi ya pili sasa. Car number 43.
Anasema gari hata asikimbi.
Asante Isaac kwa kumaliza raundi yako. Thanks a lot.
Raundi ya pili hiyo.
Lakini Hussein Suleiman Magunia akiwa na David Matete, professional navigator anamuita Rich Friend, anaondoka katika start anaingia kwenye stage. Sasa tuone nini anatupa Magunia.
Kwa Magunia ni mtu ambaye ameshacheza rally ambazo hizi ni za kichangamoto nyingi, hasa ukizingatia kuna rally moja ilichezwa kule Kigamboni, Mzizima rally. Aliendesha mpaka mwenyewe akasema basi bwana mimi sitaki tena. Hiyo ndio historia ya Magunia. Alishawahi kuendesha rally akasema sitaki tena. Akatoka kwenye stage akaenda kupaki gari. Haijaharibika wala nini.
Hali kadhalika ilivyotokea Morogoro, lile joto la Morogoro lile, driver wamecheza mule round ya mwisho, kila mtu anasema hapana, mimi siendi.
Mimi siendi.
Kuna hitaji kuendesha gari ya mashindano, sio kitu cha mchezo. Hii gari imesumbua sana.
Sana.
Gari ilikuwa tayari mpaka dakika ya mwisho, siku anakwenda kutest wakaja wakagundua kwamba kwenye gari hii inavuja oil. Lakini kuna tatizo, naona gari inawaka moto.
Tayari inawaka moto chini.
Nafikiri watu wa safety wanapaswa kuliangalia hilo mapema.
Watu wa safety, gari inawaka moto hii.
Kuna brake fire, kuna brake fire. Nafikiri watu wa safety wanabidi waiweke gari pembeni. Sijui kama wanaiona gari inawaka moto. Ile gari
Tayari ni changamoto.
sidhani red flag, red flag, red flag.
Sidhani haijaandaliwa red flag. Red flag haijaandaliwa.
Nafikiri akifika pale kwenye kabla ya kuanza line, second loop, nafikiri watamwambia au imeacha.
Sijaona tena kama imeacha au hapana, lakini gari ikishakuwa imewaka moto tayari inakuwa ni shida kwa ukaguzi zaidi, lazima ikapaki pembeni na gari ikaguliwe.
Ndio nilichokuwa nataka nikwambie kwamba hii gari imesumbua, imebadilishwa engine usiku mpaka saa 11 baada ya kugundua kwamba cylinder head ilikuwa kidogo ina shida, ikabidi tafutwe engine nyingine iwekwe. Kwa hiyo
Ule moto nina wasiwasi umezima.
inawezekana labda ni leakage.
Ilikuwa inawezekana ni leakage ya hydraulic au ni ya oil.
Ya oil.
Kwa hiyo imeshaungua, imezima, lakini hatuoni tena ule moto. Utakuwa umezima Mike.
Sasa hivi naona iko vizuri.
Iko sawa.
Haya magari yanakuwaga na mitihani yake.
Magari haya utafikiri yana mashetani kwamba yanahitaji hata yapigiwe ngoma za madogoli zile. Lakini ndio changamoto na ndio bado moto upo. Moto bado upo. Kwa mbali sana namsikia nyoka ndani ya mutungi. Mzee Snake mwenyewe ndani ya nyumba yupo hapo. Anamshangilia ndugu yake hapo. Mike, hii gari itakuwa ina leakage, kwa hiyo inapovujisha ile oil inaenda inaungua. Nafikiri pale inapodondokea nafikiri ni karibu na exhaust, sijajua. Lakini ule moto unawaka unazima, upo tena. Sasa hivi umewaka tena.
Ya, unakuja na kuondoka, lakini yuko katika mzunguko wake wa mwisho.
Kwa hiyo ataiona hiyo.
Kwa tuone nini ambacho hope kwamba atamaliza. Muhimu ni kumaliza katika time yako, ujue umepata time gani. Lakini ni driver ambaye naye pia alikuwa anasema mimi bana sitaki, nataka niondoke hata nafasi ya mwisho. Anakwenda flying finish,
Tayari ameshamaliza stage. Tayari ameshamaliza stage magunia. Kwa hiyo hapo hapo ndo anapotakiwa aanze kuona gari yake. Unapokuwa na safety issues yoyote, vile vile mchezo unatoka. Anaanza pale Kevin Taylor anaanza kutoka tayari kwa kuingia kwenye stage. Kevin ana historia ndefu ya rally, ameanza rally akiwa bado mdogo sana.
bingwa wa Group S mwaka 2017.
Ndio.
Ni driver ambaye ana uwezo wa kutumia left foot braking, akatupa vionjo viwili vitatu. Sasa hapa inategemea na jinsi gari itakavyokuwa ina behave, ndivyo ambavyo yeye atakuwa anachukua.
Ndio. Kinachomwangusha kwa Kelvin vitu kama hivi ni mara nyingi hapa ni gari, wala sio yeye mwenyewe Kevin, kwa sababu Kevin ni mtu ambaye ameendesha gari kwa kipindi kirefu, na unajua Kevin ameendesha jua kali kwa muda mrefu. Ni dereva ambaye ana zaidi ya miaka 15, 17 hivi anaendesha jua kali tu. Kwa hiyo ndio kashaendesha mpaka Escudo,
Ameendesha magari mengi tu, Datsun kaendesha, Toyota Celica, ameendesha Vitara ile, Kipisi.
Vitara.
Ndio gari ambayo alianza nayo,
Punda afe, punda afe, punda afe, mzigo wa Bwana ufike.
gari ambayo ilipita kwenye mikono mingi pia. Kwa ni moja kati ya madereva ambao wameanza rally siku nyingi sana. Tunazungumzia miaka mwanzoni mwa miaka ya 2000 huko.
Ndio.
Kwa ni kati ya madereva ambao kwa kweli tunategemea kuona watatupa vitu fulani fulani hapa.
Kwa zile flavor za rally hapa tutazipata kwa sababu Kevin ni mtu ambaye tunamwamini kwamba anajua, wala hilo halina ubishi. Nafikiri hata time unaona jinsi inavyokwenda fast,
Ana time nzuri. Nafikiri anaweza kawa ni one of the first driver kati ya wale madereva ambao wametangulia.
wameshatangulia mpaka sasa hivi. Kevin anatokea kwenye familia ya rally kuanzia baba, mama na wao watoto, na vile vile nafikiri watazalisha hata kizazi chao akina Kevin na wenyewe watakuwa ni watu wa rally vile vile.
Yeah. Unajua wanasema mtoto nyoka hawezi kuwa chui, mtoto nyoka anakuwa ni nyoka, na unaweza kuona wanapokwenda familia yote inakuwepo. Kwa hiyo watoto wanajifunza au familia inajifunza kutoka pale ambapo wanamuona mzazi anafanya.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona jinsi driving skills zake ilivyo. Ni driver ambaye kwa kweli kama anapata gari ambayo ni advanced, let's say anapata kama M12 hivi Subaru, tunaweza tukamwangalia Kelvin wa tofauti. Anakwenda anaingia kwenye flying finish,
Apate ile ya Singa Kichaa.
amemaliza flying finish.
Michael anasema apate 12 kama ile ya Singa Kichaa, vipi hapo?
Itakuwa shughuli. Tutakupa matokeo kamili baadaye. Ngoja sasa hivi naona matokeo hayajakaa vizuri kidogo. Ismail Taria akiwa na Nazim Suleiman, mmoja wa madereva upcoming pia, lakini ana talent kubwa sana. Ni driver ambaye kwa kweli unaweza ukaona uwezo wake. Alikuwa akiwa navigated na Aaron John, lakini sasa hivi Aaron yuko timu nyingine na sasa yuko na Nazim Suleiman.
Ndio.
Kwa hiyo tunaweza kuona hapa kitu gani ambacho watatuofa. Ni driver mzuri, anacheza na Evo, yupo na Evo 9, gari nambari 16 kutoka Sierra Zulu team,
Kwa Ismail Mehbub ni dereva ambaye ameanza akiwa na moto sana, kwa sababu alianza na GC8 ya mara ya kwanza kabisa anaanza kucheza rally, alicheza na GC8 ya Tufail Amin akiwa ananavigatiwa na yeye mwenyewe Tufail Amin. Kwa sasa hivi anaendesha Evo 9 akiwa na navigator Nazim Suleiman,
Nazim Suleiman. Kumbuka rally yake ya kwanza alicheza na Tufail ili aweze kumtrain.
ndio kumtrain. Kwa hiyo tutakachokiona hapa ni tayari ni train ya Tufail.
Angalia sasa moto wake.
Tayari naona ameshaanza kuwaamsha na mashabiki, maana tunaanza kuzisikia na shangwe za mashabiki tayari washaanza kuamka. Ismail Tharia au Ismail Mehbub akiwa ndani ya Evo 9. Ismail Tharia anaelekea fly finish. Hey. Tayari gari inaanza kutaka kuleta mambo yake pale, lakini kidogo amerudi ameiweza kuiendo gari na kurudi kwenye mstari.
Ameweza kuiendo gari. Ameingia kwenye flying finish. Amemaliza mzunguko yake miwili. Amemaliza hapa Ismaili
Ismail Tharia.
au Ismail Mahbub Taria. Good starting. Naweza kuona kitu tofauti start yake, unaweza kuona amelaunch vizuri sana gari.
Huyo ndo Shahzadi Munge. Unapata chocolate na kula vumbi zuri kabisa. Ni driver ambaye kwa kweli anapenda rally, ana talent na anafanya mazoezi. Unajua driver ukiwa na talent na unapenda alafu ukafanya mazoezi, unaweza kuona pace yako ilivyo, unaweza kumuona, unaweza kuona kitu kwa Shahzadi.
Shahzadi mara kwanza kabisa namuona alikuwa kwenye drag race. Ni mtu ambaye anajua sana kucheza drag race, na mtu anapenda sana zile, ni mtu naye wa tayari amsha imeanza.
Tunapozidi kwenda juu na ndipo ambapo mashabiki wanazidi kuamka na unaweza kuona
Huyu Shahzadi huyu
anastahili kufanya hichi anachokifanya kwa sababu anafanya mazoezi.
Shahzadi ndio
Kama umefuatilia vipindi basi ulikuwa unaona tumekwenda testi, anafanya mazoezi, anajaribu kuchukua kona, anakaa na madriver ambao ni wazuri, wanamwambia kwenye kona unachukuaje, unakwendaje, ukispin hapa rekebisha. Unaweza kuona hairpin hiyo. Woohoo! Umeona hairpin alivyoichukua?
sana
Anakwenda kumaliza mzunguko wake wa pili. Tuone sasa gari ambayo kwa kweli anahitaji kuifanyia kazi, anahitaji kufanya mazoezi ya kutosha kabisa, ili kuweza kutoa vionjo fulani fulani hivi. Nasikia gari iko power,
vizuri sana. Gari hii ni hatari kwa kweli, kusema kweli, gari hii na dereva vitu viwili tofauti kabisa,
lakini anaweza akatoka na time nzuri hapa kwa sababu sehemu ya kupush, akipush sehemu zinazokuwa zinampa shida nafikiri ni sehemu za kona. Hiyo gari haijafunguka hapo.
bado sana.
Hiyo ni fast car, sema ndio hivyo bwana. Bado haijakaa kwenye sio rally ya kwanza.
Car number 16, Ken Zulu.
Nakwenda mzunguko wa pili. Altaf Munge akiwa na Ali Mood Evolution 10 Mitsubishi. Kumbuka unaangalia moja kwa moja kupitia viwanja vya Tanganyika Packers Kawe, Africa Rally Championship mzunguko wa sita. Na baada ya mzunguko wa sita Rally ya Africa Championship
Naenda pale Rwanda.
nakwenda kumalizikia Rwanda kwenye Mount Gorilla Rally. Anakwenda kwenye flying finish sasa. Zero. Anaitwa Mandip Dani akiwa na Absalom Naswani, navigator kutoka nchini Kenya. Absalom Naswani amenavigate madereva wengi kutoka kwenye rally. Najaribu kusikiliza mlio na sauti ya EN10, unaweza kuona kweli gari kuna kitu tofauti. Cheza vizuri. Mashabiki wameanza kuamka. Mashabiki wameanza kuamka
Mashabiki kwa kweli wanapenda kuona vitu vya tofauti. Mashabiki ukiwataka uwapate, basi uwapate kwenye kona, kwenye kufly, kwenye hairpin, basi hapo ndo utawapata mashabiki, hasa ukizitendea haki
hapa na kama namwangalia vile Ahmed Wel Mkwawa akiwa amekaa kwenye luninga anaangalia, naona kama anabadilisha gia hivi. Anatamani ndoto ingekuwa hapo.
Anatamani ingekuwa hapo kwenye stage, haswa sehemu akiiona pale ni kwenye kona zile za kutoa vitu kama hapo, basi anatamani angekuwa yeye ndio yuko uwanjani
Imekuwa bad luck kwake, alikuwa na nia ya kucheza lakini gari baadhi ya spare hazikuwa zikufika kwa wakati. Mandip Dani ndani ya stage, qualifying stage, anajaribu kutafuta time nzuri tu ili aweze kuondoka nafasi nzuri kwa siku ya Jumamosi katika mashamba yale ya Mkongo. Ingia kwenye flying finish. Hebu tuangalie nini mzee Gurpal atatuofa, alafu tutaendelea kukupa wale madereva ambao wamesha kuchukua ARC toka 2001 wakati tunaanza hapa Tanzania.
Jamani, tumepata burudani moja hapa. Hatari ilikuwa.
Hivyo tena hiyo Gurpal Sandhu, gari ina power. Kati ya gari ambazo zina power ni moja wapo ni hii,
sana.
Naomba niwataje tena
na yeye anakwambia hizi ni za vijana.
Ndio.
Yeye tukutane kwenye mashamba kule.
Kwenye mashamba huwa anatenda haki.
Lakini hizi za sideways hata mzee wetu Gerard Miller ukimleta kwenye hizi
Yeye anasema hii mikona mingi mingi hii mimi sitaki.
mzee Gurpal.
Anajaribu kuitendea haki kidogo, lakini bado anaachia sana mguu. Gurpal Sandhu akiwa na David Hoka akiwa anajaribu kutafuta time nzuri hapa ndani ya stage.
Kwenda mzunguko wa mwisho, Davis Yoka akiwa na kwenda kwenye flying finish, anamaliza kwenda kutoa time yake. Ajmina Dani, mmoja kati ya madereva ambao tunategemea kuona flavor.
Huyu tunamuita the true boy, anafanya kitu ambacho ni cha ukweli.
Harris Naona ameanza kwenye pesa ya chini.
Kwa kawaida yake Ajiminda huwa anaanzaga chini, lakini baadaye anageuka.
Hii ni qualifying stage, kilomita 2.30. Madereva watakuwa wanaonyesha uwezo wao hapa.
Ajminda Dani sasa amewasha.
Safi. Moto sasa ndio umeondoka.
Yani anakwenda lap ya mwisho sasa, naona ndo kama amefunguka. Yani Avigesi ndo ime
Imemuaffect
sasa tuna
Timu Moshi mpo? Timu Moshi mpo? Angalieni anayefanya kazi huko.
kwenda kwenye flying finish.
Safi sana. Car number 2, Tufei Racing Team.
Amemaliza. Tatizo la GC8
ni kuanza take off.
yani inaweza ikaja ikachukua vizuri. Sasa take off kwa vitu
A to Z. Matufe anapita.
kwenda mzunguko wake wa pili, anakwenda kuona gari ilivyoachiwa.
Hii GC8 ni kiatu kisichomtosha Tufail, lakini ndo vile tena inabidi akilazimisha akivae sikukuu hicho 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 ndo cha mtoko, lakini hamna jinsi. Bingwa wa kubadili matokeo
Hiyo bwana. Gari inatupika vizuri, anakwenda pia kwenye flying finish.
anamaliza kinamna hiyo Tufail Amin.
Ameanza sasa. Hii ni short time nyingine.
Watu wa vipi? Mtoto wa nyumbani huyo. Yeye, mtoto wa nyumbani huyo.
Shughuli ndo imeanza.
Mtoto wa nyumbani huyo.
Asante. Unaweza ukaona tofauti ya GC8 na Evo 9.
Mtoto wa nyumbani.
Asante.
Alafu umeona Oryx walivyo generous sana. Hii imedhaminiwa na Oryx Energies. Watoto wa nyumbani wamemdhamini driver wao na navigator gari. Safi sana. Thank you so much, so much, so much, Oryx Energies, for all your support.
Randip Birdisani Cheza vizuri,
Neni mambo hayo, neni mambo hayo. Watu wa Dar mpo? Anaingia
kwenda vizuri. Sani huyo.
Sani kwa stage kama hivi, mtu ambaye anaweza akabishana naye kwa hapa ni mmoja tu na hayupo, Ahmed Huwel.
Sound kama anaenda. Anajua jinsi ya kuishika hiyo gari. Wadhamini wetu wa Oryx.
Sante. It's full sideways.
Yeah.
Haya. Nasikia gari ina mlio fulani. Chukua moja, tena anachukua ya pili. Anakwenda kumaliza.
Hapo ndo unapojua hizo sauti unazosikia ni za dog gear hizo.
Nakuja flying finish. Amemaliza.
Gari inayofuata gari namba 4, Pandya Rally Team, Daram Pandya na Fie Dara, watu wa taxi ambayo tena.
Sani ondoka sasa. Shughuli nzito. Team PRT battle with Team BRT. Kila driver anajaribu kuangalia. Ukijaribu kumwangalia Daram the way anavyoendesha,
Ndio.
unaona kuna kitu anajaribu kumaintain. Yani kuna kitu fulani anajaribu kuona, labda mzunguko huu anajaribu kuangalia mzunguko unaokuja huo, labda anaweza akapush au anajaribu kumaintain gari asiondoke katika nafasi ya kwanza au ya pili kwa kuogopa pressure.
Na anachoweza kunani yeye ni kuangalia tu muda wake anaokwenda nao usipotee.
Safi sana Daram.
Ndio kitu ambacho anafanya Dara mpaka sasa hivi hapo ukiangalia.
Results for car number 5, RC Rally Team, Adminja Singh Dani upande 3 minutes and 15 seconds. Car number 2, Tufeo Racing Team, Tufeo Tufeo in Imran Ali Chandu, 3 minutes.
Daram Pandya anakwenda kumaliza, anaingia kwenye flying finish vizuri kabisa.
Amecheza vizuri.
Ameenda na muda kwa kweli, hakuna tofauti sana na Sun Build, na kama itakuwepo tofauti sijajua nani atakuwa mbele, hatujajua nani atakuwa mbele.
Kumbuka hii ni Africa Rally Championship mzunguko wa 6, na hii ni gari yetu ya mwisho kwa siku hii ya leo.
Tunakwenda kumaliza, tunakwenda kumaliza. Rajpal Singh Dani,
Ladies and gentlemen,
GVB imebaki hii tu,
Imebaki GVB moja.
that was our last car.
Ile nyingine tayari ni write off kabisa.
Watapita hapa mara moja tena, nitawasomea results zao tena, kwa sababu najua kule kwa drivers and navigators nadhani hawajanisikia, kwa hiyo nitaishout.
imekuwa khalas.
Naomba niwape wadhamini wangu pia
Rajpal Singh Dani
Oryx Rally Team, Oryx Energies, main sponsor wa kwetu, Highland Estate, Southern Sun Hotel Dar es Salaam, Night Support, Precision Air, At the Wheel, Azam TV, A to Z, Lebanon Insurance,
anakwenda kuanza lap ya pili.
Unaweza kumfollow
Lap ya pili anaenda kuanza Rajpal Singh Dani akiwa pale Hari Singh Rally Team Moshi Kilimanjaro, akiwa yuko on fire, yuko on fire kweli kweli.
na hapo tena na all the best guys.
Anakwenda pale kwenye ile kona namba 1 akiwa anarudi kwenye hairpin namna hiyo. Kweli vumbi limetimka uwanja mzima. Ile maana halisi ya kula vumbi naona ndio imetimia sasa hivi.
Anatupa vumbi.
Ile dhana kabisa ya kula vumbi ndio ipo uwanjani kwa sasa hivi.
Rajpal Dani kutoka Hari Singh Team anakwenda kumaliza mzunguko wake wa pili,
Ndio anaelekea fly finish
kwenda flying finish.
tayari kwa kufunga pazia la hii super stage.
Yeah.
Hii inaitwa super stage,
Qualifying stage.
ni qualifying stage. Kwa hiyo mpaka hapo ndo tunamaliziwa na gari hii ya mwisho.
Hii ni Orxy Rally of Tanzania, mzunguko wa 6 wa Africa Rally Championship. Na kutoka hapa katika stage hii ya Tanganyika Packers Kawe, haya ndio matokeo ya mchezo huu wa mbio za magari, anajulikana kama qualifying stage. Na kama unaweza kuona hapo, Sani Randi Birdi akiongoza, na kesho ndio ataondoka car number 1.